Nani? Eh?
Abdalla Mohamed, nipo hapa katika soko hili, huu ni mwaka karibu wa 22. Mimi ni mwenyekiti. Huyu bwana hapo katibu wangu Shabani. Shabani Jamii.
Nikana namba za simu za
Namba simu baba. Abdalla Mohamed, namba ya simu ni 0713. Kwa hiyo tuko hapa katika soko hili, mimi ndio mtumishi hapa katika kituo hicho takriban miaka 22, na shughuli zetu hapa wakati mimi naingia hapa zilikuwa zinaenda vizuri, tulikuwa tumeenea soko lote, tulikuwa tuna kibanda cha hoteli, kuna bucha na watu wanauza hapa, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaendelea
Waalaikum salam.
kwa sababu kuna kipindi hapa,
Pita tu. Endelea, endelea mwenyekiti, endelea.
hapa changamoto kubwa ilikuwa ni masuala ya uhifadhi. Kuna kipindi biashara hizi tulikuwa tunazifanya hizi, tulikuwa tunalipia kodi ya mapato,
Kodi ya mapato
kodi ya mapato hizi biashara tunazofanya.
Bodi nalipa mapato.
Tulikuwa tunalipa mapato. Hizi biashara tulikuwa tunafanya, tunalipa mapato, tulikuwa tunakata leseni
TRA au NSG.
TRA
No.
tulikuwa tunalipa mapato, unaona. Lakini jinsi hali ilivyokuwa inazidi kuendelea, ikaenda mpaka watu wa TRA tena ikawa hawafuatilii tena. Lakini kwanza alikuwa tunasumbuliwa kwa sababu majina yetu yalikuwa yapo pale. Kwa hiyo wao wanajua, tulikuwa tunaletewa zile barua, tulikuwa tunaletewa kwamba mwaka huu unadaiwa kiasi kadha kadha kadha, unaona. Lakini sasa wakija hapa wanashindwa kufanya chochote kwa sababu huwa wanapita. Sasa ukipita ukiangalia hivi, hata kama jina lako liko kule, lakini ukiangalia biashara zenyewe inakuwa. Kwa hiyo kutokana na swala kama hilo, ikawa watu wa mapato sasa hawaji tena. Kwa hiyo tukabakia kama hivi, lakini iliendelea hivyo baada ya mashirika kufa na watu wengine kupata redundancy bandarini kule, basi watu wengi sana walikuwa wamekufa na wale waliopata redundancy wakatafuta viwanja kwenye miji mingine ya miji hapa na wale kazi ikawa asilimia kubwa ya wakazi hapa hapa wakampa zabuni ya kuchukua hili soko. Kuja bwana mmoja anaitwa Kimonga. Alipokuja hapa akasema, mimi ndiye nimeshinda hii zabuni, kwa hiyo mtanilipa mimi ushuru. Tukamwambia sisi hatuwezi kukulipa wewe ushuru. Sababu tukamwambia yeye, sababu twakulipa ushuru unavyo hivyo vitendea kazi au ni hivi vya manispaa? Sababu haiwezekani gari la manispaa lije hapa lichukue uchafu, gari la manispaa lije hapa na wafanyakazi wafagiaji wao wa manispaa. Hapa hatuna maji, hatuna umeme, hatuna mlinzi, halafu tuambiwe tukulipe ushuru. Hatuna choo, hivyo vitu hatuwezi kufanya. Baada ya kuzungumza yale, yule bwana akarudi kwa mkurugenzi. Aliporudi kwa mkurugenzi siku hiyo wakaja mkurugenzi, maafisa wa afya, nini, wakaja mpaka hapa. Walipokuja wakaniita, mwenyekiti, haya njoo hapa. Kaenda. Walipokwenda wakanionyesha fomu yao ile, wakaniambia bwana, wewe tia saini hapa. Utia saini, huyu bwana ndio amechukua tenda. Nikamwambia mimi sitii saini kwa sababu mimi ni mwakilishi wa watu. Hawa watu hawa wakikubali hili swala mimi nitatia saini, lakini kama hawajakubali mimi siwezi kutia saini.